Wizara kupitia Tume ya Madini imeendelea kuweka mikakati ya kuwatambua wachimbaji wadogo kwa kuwapatia leseni za uchimbaji. Aidha, Wizara ya Madini imeendelea kuhamasisha Watanzania kote nchini kujiunga katika vikundi kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika ili waweze kupatiwa elimu kiurahisi kuhusu uchimbaji salama, utunzaji wa kumbukumbu na uzalishaji na namna ya kupata mikopo kwa riba nafuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara imedhamiria kuondoa kero za wachimbaji wadogo hasa za maeneo ya kuchimba ili kuwawezesha kujiajiri katika sekta ya madini. Aidha, nimeagiza Tume ya Madini kuhakikisha wamiliki wote wa leseni za utafiti ambazo hazifanyiwi kazi zifutwe ili maeneo hayo yamilikishwe wachimbaji wadogo wenye lengo la kuviendeleza ili kuongeza mchango kwa sekta ya madini katika pato la taifa na kujenga uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, migodi yote hapa nchini inaendeshwa kwa mujibu wa sheria ya madini ya mwaka 2010 na marekebisho yake ya mwaka 2017 na kuzingatia kanuni za uchimbaji salama, mazingira na afya kwa wafanyakazi. Swala la unyanyasaji wa aina yoyote halikubaliki na mmiliki yoyote anayefanya hivyo atakuwa anavunja sheria ya madini na sheria za kazi mahala pa kazi. Aidha, natoa wito kwa yoyote mwenye malalamiko ya msingi kutoa taarifa kupitia ofisi za madini zilizoko mikoani mwao ili yaweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa Rhoda Kunchela.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na maswali mawili ya nyongeza. Wachimbaji wadogo wadogo katika taifa hili wamekuwa ndio wagunduzi wa kwanza wa maeneo ya machimbo hususan katika mikoa, lakini kutokana na ukiritimba unaoendelea kwa baadhi ya matajiri especially katika mkoa wa Katavi, wamekuwa wanapora maeneo ya wananchi baada ya kugundua kwamba kuna madini, wanawapora, lakini wanakwenda kufanya mazingira ya rushwa kwenye ofisi za madini, wanahakikisha wanapata leseni za uchimbaji, na huku wakiwaacha wachimbaji hawa wakiendelea kutapatapa na kukosa maeneo ya kuweza kuchimba. Nini sasa serikali ifanye ili kuhakikisha inatatua janga hili ambalo linaleta umaskini mkubwa kwa wananchi wa mkoa wa Katavi? Swali la pili, mkononi hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, nina malalamiko ya wachimbaji wadogo wadogo ambao wameajiriwa sasa kwenye haya machimbo. Wamekuwa wanasainishwa mikataba ambayo ni feki, wananyanyaswa, na wanapokuwa wanadai mafao yao au wanadai mishahara yao wamekuwa wakifukuzwa na kupigwa, wengine na kufunguliwa mashtaka. Migodi hiyo iko katika kata za Ibindi, Isulamilomo, Magula, Kasakalawe pamoja na Society ambayo katika kata ya Magamba. Niambie Mheshimiwa Waziri, ni lini utakuja sasa kuwasikiliza wachimbaji hawa wadogo na kero na unyanyasaji ambao wanafanyiwa katika migodi hii ambayo nimeitaja?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Kwa niaba ya Waziri wa Madini, naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Rhoda Kunchela, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nimhakikishie katika swali la pili kwamba niko tayari kuja Katavi, kuja kutembelea na kusikiliza kero za wachimbaji wadogo, na tumekuwa tukifanya hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na nilikwenda Katavi, lakini vile vile niko tayari kwenda tena kama kweli kuna specific issue ambayo tunaweza kwenda kuitatua na kusikiliza na kuweza kuitatua. Lakini vile vile labda nimueleze tu Mheshimiwa Mwenyekiti, nimueleze Mheshimiwa mbunge kwamba kama kuna matatizo ya waajiriwa, kwa sababu kwenye wachimbaji wadogo kuna waliojiajiri na walioajiriwa. Kama kuna matatizo ya walioajiriwa na migodi, tunaomba hizo taarifa mtuletee. Yeyote aliyeajiri na ananyanyasa wafanyakazi, sisi kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inashughulika na masuala ya ajira, ambao wanashikilia sheria ya kazi, tuko nao kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunatatua kero za wafanyakazi. Lakini katika swali lako la msingi Mheshimiwa mbunge, umeuliza katika masuala ya ushirika. Ni kweli kuna vikundi vya ushirika, acha ushirika wa mazao, ushirika wa madini. Tumewapa watu leseni mbalimbali kuchimba kwa ushirika, lakini unakuta wale wafanyakazi wanaochimba au wanachama wa vikundi vile wananyanyaswa na viongozi wa vikundi hivyo.
Tunaomba kutoa wito na tunatoa onyo kwa wale ambao ni viongozi wa vikundi wanawanyanyasa wenzao, waache mtindo huo mara moja, kwa sababu sasa hivi tunawashughulikia na hatusiti kuwanyang'anya leseni vikundi ambavyo havifanyi mikutano ya mwaka, havitoi taarifa mapato na matumizi. Tuko tayari kuvifuta na kuwapa watu wengine kuchimba. Lakini mheshimiwa, vile vile mwenyekiti, katika alipozungumza mheshimiwa mbunge kwamba wachimbaji wadogo ndio wagunduzi wakubwa wa machimbo, nikubaliane na yeye. Kuna baadhi ya maeneo wachimbaji wadogo kweli unakuta ndio wamevumbua uchimbaji na wamekuwa wakinyanyasika. Sasa hivi mtindo huu tumeukomesha. Lakini vile vile kuna maeneo mengine watafiti wanakuwa wanagundua, wanapofanya kazi zao za utafiti, wachimbaji wadogo wanavamia maeneo yale kwa sababu wanaona kwamba kuna hali na dalili ya uchimbaji. Kwa hiyo kunakuwa ni maeneo ambayo unaweza kukuta wachimbaji wadogo wametangulia au watafiti wametangulia. Sisi kama Wizara ya Madini kushirikiana na Tume ya Madini tunayangalia hayo na tunatatua kero mbalimbali zinazotokana na migogoro hiyo.
Mheshimiwa Hussein, Mheshimiwa Esther, Mheshimiwa Silinde.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza.